Karibu tena wapenzi watazamaji, niweze kuwapasha yale yote ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Tafadhali kile ambacho ninawaomba ni usikilivu wenu mwema. Kufuatia kukosana kwake Rais William Ruto na Rigathi Gachagua, kitu ambacho kimeweza kusababisha Mlima Kenya kuweza kuhama kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza, Rais William Ruto pamoja na wabunge na magavana na mawaziri kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kuunda strategy, wameweza kukuja na mbinu ya kuweza kuhakikisha kwamba Mlima Kenya ambayo imeweza kuhama kutoka kwa serikali, Mlima Kenya ambayo imeweza kukosana na Rais William Ruto wanarudi kwa serikali. Mlima waliweza kujiondoa kwa serikali baada ya Gachagua kuweza kuondolewa mamlakani. But William Ruto ameweza kukuja na mbinu ambayo imeweza kulala, mbinu ambayo imeweza kulazimisha serikali kuitupilia mbali tena. Waliweza kukuja na mbinu ya kutaka Mlima Kenya iweze kurudi kwa serikali. Mbinu hii, wapenzi watazamaji, ambayo William Ruto alikuwa ameweza kuiunda wakishirikiana na Kithure Kindiki, Kimani Ichung'wah pamoja na wabunge wote ambao waliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, ni kuweza kuwatumia watu maarufu kutoka upande wa Mlima Kenya, secular artist and gospel artist, wasanii wa kizazi kipya pamoja na wasanii wa injili kutoka upande wa Mlima Kenya, ili kuweza kuandaa mikutano upande wa Mlima Kenya katika kaunti 11 za Mlima Kenya, ili kuwaeleza uzuri wa kusalia ndani ya serikali. Sikiliza, hizo ni pesa zenu, zetu zimeweza kutumika hapo ili kuweza kuwapea wasanii wote wa secular na gospel kutoka upande wa Mlima Kenya kuandaa mikutano ambayo inaitwa Peace Caravans, ili kuwaeleza watu wa Mlima Kenya uzuri wa kusalia ndani ya serikali, wasimfuate Rigathi Gachagua. But serikali vile vile imeweza kulazimika kutupilia mbali huo mpango baada ya Gachagua kuweza kuharibu huo mpango totally. Inasemekana kwamba hii idea ya kuweza kuandaa Peace Caravans kabla haijaweza kutupiliwa mbali na serikali iliweza kukuja baada ya tarehe 16 Novemba mwaka 2024 Rais Ruto kupigiwa kelele upande wa Embu County, kipindi ambapo alikuwa anajaribu kuwaeleza wana Embu uzuri wa miradi yake kama vile affordable housing pamoja na Social Health Insurance Fund ambayo sasa hivi inaitwa Taifa Care. Sote tunaelewa kwamba Rais Ruto mnamo hiyo tarehe 16 Novemba, Kithure Kindiki, Urais mstaafu Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua walikuwa wamefika kwenye ule mkutano wa kumwapisha askofu mpya wa kanisa la Kikatoliki katika jimbo la Embu. Lakini kipindi ambapo rais alikuwa anazungumza anapigiwa kelele, lakini jina la Rigathi Gachagua likitajwa tu hivi watu wanapiga makofi. Vile vile mikutano hii ambayo ni ya Peace Caravans imeweza kuchochewa. Ukiangalia mnamo tarehe 11 Oktoba mwaka 2024, waombolezaji katika mazishi ya nduguye mbunge wa Bahati Irene Njoki waliweza kumpigia kelele gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika alipokuwa anajaribu kusoma hotuba yake Rais William Ruto. Waombolezaji waliweza kumwambia kwamba hatutaki kusikiliza hotuba yake Rais Ruto. Kile kipindi impeachment ya Rigathi Gachagua ilikuwa imekwisha kuwa successful. So Mount Kenya, yani Nakuru ikiwa ni mojawapo ya kaunti za Mlima Kenya, walikuwa wamekasirika. Vile vile ukiangalia wiki iliyopita siku ya Jumamosi, kipindi cha mazishi ya mwakilishi wadi mteule nominated MCA wa chama cha UDA Mark Gicheru Wainaina yalipokuwa yanafanyika, waombolezaji walikataa kusikiliza hotuba ya Kithure Kindiki naibu rais pamoja na Rais William Samoei Arap Ruto. Wakasema kwamba hizo speech wewe pea familia, lakini hatutaki kusikiliza vitu vyovyote ambavyo vinahusu na serikali. Sasa kutokana na haya ambayo yamekuwa yakitendeka, hii mfululizo ya matukio haya ambayo yamesababisha wananchi wa Mlima Kenya kukataa serikali ya Bwana Ruto, na kutokana na haya ambayo yameweza kutendeka Mlima Kenya, serikali ya Bwana Ruto inakataliwa, rais anapigiwa kelele, kimeweza kusababisha ama yameweza kusababisha serikali kuunda huo mkutano ama mikutano ambayo inaitwa Peace Caravans upande wa Mlima Kenya. Yaani wasanii kutoka upande wa Mlima Kenya waliweza kununuliwa na kupewa hela kupita kwa kila kaunti kuandaa mikutano, wanatumbuiza wananchi, alafu wanawaambia umuhimu wa kukua ndani ya serikali. Na lengo la kuandaa ile mikutano ni kuweza kupunguza hasira za wanamlima Kenya ambazo wako nazo baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani. Katika hiyo mikutano sasa ambayo serikali imeweza kulazimika kutupilia mbali, walikuwa wameweza kuwaagiza wanasiasa wowote wale ambao wanaegemea upande wa William Ruto, wabunge kama vile akina Betty Maina, kama vile akina Eric Wamumbi, kama vile akina Kimani Ichung'wah, wasifike kwenye hiyo mikutano kwa sababu wanaweza wakafukuzwa baada ya kuweza kupiga kura kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Kazi ya hawa wasanii ambao walikuwa wanapaswa kuweza kupita kwenye hii mikutano, wapenzi watazamaji, ilikuwa tu simbo kutumia hiyo mikutano kujaribu kuwin, kujaribu kuwarudisha wanamlima Kenya ndani ya serikali, kumpenda Rais Ruto pamoja na kuwapenda wale wabunge wote ambao wameweza kukataliwa upande wa Mlima Kenya, the likes of Betty Maina, Eric Wamumbi, Kimani Ichung'wah, na hata wameweza kushindwa kuenda ground. Kulingana na details ambazo niko nazo, msanii mwenye anaitwa Martin wa Janet, msanii wa nyimbo za Injili kutoka upande wa Mlima Kenya, ambaye vile vile ni mtangazaji wa kituo kimoja cha Kilugha, sitaki niweze kukitaja jina, yeye ndiye ameweza kupewa jukumu la kuweza kuongoza kikosi hicho cha Peace Caravans, kikosi ambacho kinadhaminiwa na Kithure Kindiki na William Ruto pamoja na Dennis Itumbi. Ukiweza kuangalia siku ya Jumapili, waliweza kuandaa mkutano upande wa Murang'a. Kipindi ambapo waliweza kuandaa mkutano upande wa Murang'a, Rigathi Gachagua aliweza kufika pale baada ya kuweza kupewa ujumbe kwamba hii mikutano ni ya serikali na lengo la serikali ni hili. Gachagua akaweza kunyimwa nafasi asizungumze kwa sababu angepewa nafasi angeharibu mambo yote ya serikali, angeharibia jina serikali. Kwa hivyo basi, baada ya Gachagua kuweza kunyimwa kipasa sauti asije akazungumza, Gachagua alisema kwamba amekwisha gundua intentions ya ile mikutano. Kwa hivyo basi, kwa kila mikutano ambayo itakuwa inaandaliwa upande wa Mlima Kenya yenye inaitwa Peace Caravans, atakuwa anafika bila ya hata kuweza kualikwa, kwa sababu yeye ni mmoja wa wananchi wa Mlima Kenya. Sasa hivi yeye si kiongozi, alisema kwamba sasa hivi yeye si kiongozi, yeye ni mwananchi wa Mlima Kenya. Lazima atafika na wafuasi wake pale na lazima ataweza kuzungumza na wananchi. Lakini sote tunaelewa kwamba Martin aliweza kumnyima nafasi asije akazungumza. Baada ya Gachagua sasa kuweza kuapa kwamba lazima atakuwa akifika kwenye hiyo mikutano, serikali imeweza kulazimika kutupilia mbali hiyo mikutano ya Peace Caravans upande wa Mlima Kenya, kwa sababu ile mikutano ilikuwa na agenda kuweza kuhakikisha kwamba ile mikutano ilikuwa na agenda kuweza kuhakikisha kwamba wanapita na kueneza miradi ya serikali, wanapita kueneza umuhimu wa kubaki ndani ya serikali. Na Gachagua ameweza kusema kwamba hawezi akakosa kwenye hiyo mikutano. Watakuwa wamekosa ajenda, hawawezi wakaandaa mkutano ambao Gachagua anakuja na haribu. Na nielewa wapenzi watazamaji, mwenye aliweza kumnyima Rigathi Gachagua microphone asizungumze, Martin wa Janet, anasema kwamba Gachagua is a threat, ni tisho kwa amani ya Kenya. Kwa hivyo basi kitu ambacho wanapaswa kuweza kufanya ni kuweza kuandaa mikutano ya amani katika pembe zote za kaunti 11 za Mlima Kenya. Wasanii ambao wameweza kulipwa ama waliweza kulipwa kuhakikisha kwamba wanamtupilia mbali Rigathi Gachagua kutoka eneo la Mlima Kenya ni kama vile Martin wa Janet, Samidoh pamoja na wasanii wengine wengi kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wanaimba nyimbo na wanavuma. Na nielewa kama vile Tony Young, Jose Gaturura, Heze Ndungu, Regina Mutoga pamoja na wengi zaidi. Hao ndio walikuwa wamepewa nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanarudisha wananchi ndani ya serikali. Wachambuzi wa siasa wameweza kuambia Rais William Ruto kwamba hii strategy yako ambayo unataka kutumia haiwezi kafanya kazi, kitu ambacho kimeweza kulazimisha serikali imeweza kutupilia mbali hiyo mikutano. Just imagine, wameweza kununua mpaka watangazaji. Mtangazaji akiapia tu kwenye huo mkutano wa Peace Caravan upande wa Mlima Kenya anapewa 50,000. Kwenye mahospitali hakuna madawa. Kwenye mahospitali hakuna madawa. Lakini mtangazaji anapewa 50,000 ili kuweza kukava hiyo mikutano ya Bwana Ruto, ili kuweza ku live stream hiyo mikutano ambayo wanaita kwamba ni Peace Caravan. Baada ya Gachagua kuweza kugundua na akasema kwamba atakuwa anafika kwenye hiyo mikutano, serikali imeweza kulazimika kuvunja hiyo mikutano sasa. Unajua kiongozi mzuri mwenye anajua cha kufanya hahitaji kuandaa mikutano kama hii. Kitu cha kwanza, makosa ambayo President Ruto aliweza kuyafanya ni kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani bila ya kusikiliza ground, kitu ambacho ilikuwa inataka. Sasa hivi William Ruto anateseka sana kurudisha eneo la Mlima Kenya. Ukitaka kuamini kwamba eneo la Mlima Kenya halitaweza kumsikiliza William Ruto kabisa, sikiliza kitu ambacho Mutahi Kahiga, governor wa kaunti ya Nyeri, anazungumza.
Atiriri, kwa nini watu wanaguza mlima?
Sasa hata kinachotushangaza Waliguza mlima na sasa inawatisha ikiwa imeguzwa.
Lakini sasa gavana, mimi sijui Gachagua, si unionyeshe nimsaidie. Anago asha reke tumo reke ndeithie muthuri uyu.
Gachagua yuko.
Ukwenda atia?
Gachagua tutamtafuta.
Ngoja kidogo. Wamarwa, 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 uraigua atia? Eugene, uko sawa sawa? Ati maragutha mlima. Niki wanaguza mlima na jana wameenda Kisumu.
Wameguza.
Jana wameenda Kisumu. Walikuwa wamepeleka Uhuru huko, wakampatia watu aonekane ana watu. Mlima imetingizika na Kisumu jana.
Mimi nataka kusema hivi. Vile tulivyoingia kichakani tukapigana vita pasipo maandiko, pasipo mambo yoyote isipokuwa karafa zetu. Hata sasa ukiona tumenyamaza, achana na sisi, tusubiri 2027.
Haya, haya.
Sasa hata swali ni hili, tushaguza mlima, mlima umeguzwa, mbona inatisha watu?
So William Ruto ameweza kuona matatizo sana baada ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Watu kama vile Kimani Ichung'wah walikuwa wanasema kwamba Rigathi Gachagua is unpopular. Sasa hivi wameweza kushindwa kukuja kwa ground. Wameshindwa totally kukuja kwa ground kuzungumza na wananchi. Up to an extent wameanza kuita wasanii wa nyimbo za secular pamoja na gospel ili kueneza agenda za serikali katika eneo la Mlima Kenya. Let me just give an advice to President Ruto. Kama anataka kurejesha eneo la Mlima Kenya, number one, afanye kazi. Kuna zile ahadi ambazo aliweza kupea eneo la Mlima Kenya nyingi sana, aweze kuzirejesha, kama vile aweze akabomoa nyumba za wananchi upande wa Nairobi, ataunda barabara zote, ushuru hataweza kuongeza, vijana watapewa kazi pamoja na mambo mengine. Afanye kazi. Number 2, aache uongo. Number 3, he should reconcile with Rigathi Gachagua. Without reconciling with Rigathi Gachagua, William Ruto is doing zero work. Unajua William Ruto alikuwa anafikiri kwamba watamuondoa Rigathi Gachagua, alafu in between 2024 and 2027 wananchi wa Mlima Kenya watakuwa wamesahau. Gachagua yeye mwenyewe alikuwa ameshindwa kuliunganisha eneo la Mlima Kenya. But hii impeachment imeweza kumsaidia kuliunganisha eneo la Mlima Kenya because Mount Kenya huwa hawataki usaliti. I don't know what is your take, but ladies and gentlemen, ni vizuri kuweza kueleza jinsi ambavyo pesa zetu zinatumika vibaya. Just imagine approximately msanii kama Martin wa Junet alikuwa anapewa kwa event moja alikuwa anapewa 200,000. Na mtangazaji mwenye alikuwa anafika pale, a local journalist mwenye alikuwa anafika kwenye ule mkutano, kisha ana live stream hiyo mikutano ya Peace Caravans yenye iko na agenda ya kuweza kueneza serikali ya Bwana Ruto upande wa Mlima Kenya, alikuwa anapewa 50,000 for only covering that event for one day. Alafu mnaambiwa kwamba hakuna pesa za kuweza kununua madawa hospitalini, hakuna pesa za kuweza kuwaundia vijana kazi, lakini mnataka kuweza kuwatoa hapa nchini waende kufanya kazi upande wa Qatar, lakini tena mnawaomba commission. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. God bless you, God bless Kenya, God bless our channel. Asanteni sana.